Mapenzi ni pesa, kwa sababu hauwezi ukawa unakaa na mtoto wa mtu alafu haumhudumii. Yaani ukiona mwanamke sasa au mdada uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye huyo mwanaume hakuhudumii, hiyo ni takataka. Yaani achana nayo kabisa, kwa sababu itakuletea shida tu. Hao wanaume ndo kuna muda atakuja anakwambia, mpenzi wangu vumilia, najitafuta, nikipata utakula la. Ukipata atatafuta mwanamke wa status yake. Na huenda ukakuta mimi sasa hivi niko single kwa sababu sioni mwanamke wa kutembea naye kutokana na status yangu na maisha yangu ninayoishi. Mimi siwezi kutembea na mwanamke yoyote tu chokolani kaokota tu huko mtaani, kesho na kesho kutwa mkaanza kunikuta, oh mimi chifu. Siwezi kufanya huo upumbavu. Kwa hiyo pia mwanaume yoyote ambaye yuko na mwanamke wake, mwanamke anahitaji vitu naweza nikasema vitatu, vinne, vitano. Cha kwanza, mwanamke anahitaji huruma. Yaani mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atamuonea huruma. Haijalishi ana pesa nyingi au ana pesa kidogo, lakini kile ambacho anakipata ahakikishe anakula na mwanamke wake, kwa sababu huyo ndio mtu pekee ambaye atakuwepo kipindi ambacho yeye anajitafuta na hizo shida, si ndio? Lakini cha pili, mwanamke anahitajika kuhudumiwa na mwanaume wake kwa kila kitu, hata kama mwanamke anaingiza kipato chake. Hakunaga uwiano wa kwamba eti mwanamke ana pesa na mimi na pesa basi ajihudumie. Hiyo haipo. Yaani haijawahi kutokea. Ukiona mwanaume yuko na mwanamke hatoi huduma, anakaa kwa mwanamke, mwanamke anajilipia kodi, anaweka kucha mwenyewe, makeup sijui nguo anajinunulia, afu mwanaume anakaa tu hapo. Huyo tunatakiwa tumwangalie, anaweza akawa anashawishi labda ni upinde, lakini kikawaida mwanaume unatakiwa kumhudumia mwanamke wako. Yaani hiyo imeisha. Na kingine cha kuongezea, mwanamke ambaye hahudumiwi, maybe anaweza akawa hana nyota. Kwa sababu kwa nini usihudumiwe na wewe ni mwanamke? Hata kama ni mrembo au sio mrembo, huko unatembea na mwanaume, lazima akupe huduma. Yaani ukiona ni mwanamke uhudumiwi, basi jua wewe unaweza ukawa una matatizo kichwani. Utakiwa kuwa na mwanaume ambaye hakuhudumii. Hakuhudumii, sasa unafanya naye nini? Mimi hamna kitu ambacho huwa na miss kuombwa hela. Serious yani nawaambia.
Tutakuomba.
Yaani nisikizeni. Mimi na miss kuombwa hela kwa sababu subiri sasa, subiri wewe binti Kigoma.
Tunaomba hela. Tunaomba tuokote tajiri.
Kuna muda na miss kuombwa hela kwa sababu mwanamke akikuomba hela it means mwanaume haujui majukumu yako. Lakini mimi kwa sababu najua majukumu yangu, mwanamke yoyote huwa hawaniombagi hela. Mimi nikikutana na mwanamke yoyote, aidha ni awe mpenzi, awe ni mama, awe ni shangazi, lazima nimpe hela. Hawezi kukutana na mimi akaondoka hivi hivi. Huwa labda atakuwa na nuksi, anatakiwa atafute mganga akajisafishe.
Jamani, simu yangu lazima naomba chance niulize swali la nje ya mada. Hapa kati chief, ngoja niulize bwana. Mnachelewa.